Kwao na visa vya wizi unaolenga makanisa wakati wa msimu huu wa sikukuu. Wizi wa mali kanisani umetajwa kuongezeka katika siku za hivi karibuni. Viongozi hao wamewalaumu maafisa wa usalama eneo hilo kwa kuchelewa kufika kwenye matukio ya visa hivyo. Aidha, viongozi hao wamelaani wizi uliotokea katika kanisa moja eneo la Kerina, kusini mwa kaunti ya Kisii.
Down. Security wise imekuwa down, tumekuwa na mambo ya wizi sana sana pale Kerina. Kuna kanisa la mchungaji pale Kerina na ni mama aliweza kuibiwa vitu yote. Makanisa imeibiwa hapa Kisii, sio hapo Kerina peke yake. Makanisa imeibiwa, inafunjwa vitu inaenda yote, inafunjwa vitu inaenda yote. Tungeomba michi 10, tungeomba chief na assistant chief, tukishirikiana na serikali ya kaunti, tafadhali turudishe ile security ambayo ilikuweko zamani. Zamani wizi iliisha, haungesikia wizi, haungesikia mtu amepigwa ama ameibiwa. Leo watu wanapigwa, watu wanakufa, so security haiko sawa, na ninaomba serikali ya kaunti na serikali kubwa wahakikishe kwamba security kama hii wakati wa msimu wa Krismasi tuwe na security ya kutosha ili mji wetu ukuwe na amani. Naomba wazazi tuchunge sana watoto wetu kwa sababu madawa ya kulevya imekuwa juu sana, ili tuangalie watoto wakitoka ujue wameenda wapi, na pia uangalie mtoto vile anaonekana na vile ana act. Mtoto anaweza kuja aingie kwa bedroom alale, wewe unafikiri amechoka, kumbe ni mtoto ni mlevi. So tuchunge watoto wetu sana. Jambo lingine la kumalizia, kaunti yetu, serikali ya kaunti, tafadhali, madawa ya kulevya imejaa kila mahali. Mimi ni mchungaji na niko katika eneo lile la Kisii County, ninasema kila ambacho kiko, lakini serikali tumekuwa tukizungumza tukizungumza, lakini hatujawahi kuona msako wowote, hatujawahi kuona hata machokorana hapa wanakunywa chang'aa, wanakunywa bangi, lakini tunaomba kwamba wachukue mikakati ya kutengenezea hii mji wa Kisii, kwa sababu Kisii imekuwa city. Hii si kama mji ambao unakuwa city, huwezi kuwa mji city na iko na madawa ya kulevya, uko na ulevi, uko na nini na pale na pale. So serikali ichukue nafasi hiyo ili ione kwamba imehakikisha mji huu umekuwa msafi, tukishirikiana kama kanisa na serikali ili tuone mji wetu umekuwa safi.